Amenikomoa kikufuli mimi. Nitakuwa mgeni wa nani sasa? Sina mtoto, sina nani.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Kwa jina naitwa Isaac Sinkala, ni mjumbe Baraza Kuu Taifa, pia nawakilisha mkoa wa Iringa. Tulipopata taarifa za kifo cha mheshimiwa, sisi kama waigizaji mkoa wa Iringa, hasa wilaya ya Mufindi, tuliona ni vema tuandae ibada kwa ajili ya kumfanyia maombi, na ndicho ambacho kitu kimetuleta leo hii siku ya mazishi yake Mheshimiwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Kwa hiyo tutamkumbuka kwa hilo kwa kweli, na utendaji wake kazi bora, na hakuweza kuwabagua wasanii hata katika shughuli zake za kimsingi za kimaendeleo. Ukiangalia amewaweka sana wasanii, waigizaji, wanamuziki, amewaunganisha wote kuwa kwamba hata sanaa yetu sisi imetambulika kupitia yeye. Nafikiri hata ukitaka kuangalia katika kampeni zake, asilimia kubwa wasanii waliweza kujitolea. Nafikiri wasanii ni waelimishaji, waburudishaji na waelimishaji. Nafikiri Mheshimiwa Dr. Joseph Pombe Magufuli kama angekuwa anafanya mambo ambayo hayaendani na jamii anayoiongoza, nafikiri hata wasanii wasingeweza kumuunga mkono hata katika kampeni zake. Hatutaweza kushindwa kukaa chini na kuweza kuyakumbuka na kuyatafakari yote aliyoyafanya Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli, tukayaandalia tamthilia au tukayaandalia movie ambayo inaweza ikatoa mafunzo kama kumuenzi Mheshimiwa Rais John Joseph Pombe Magufuli.
Kwa jina naitwa Monica Maava. Kuapishwa kwa Rais Samia Hassan Suluhu namuombea mema na nategemea kwamba atafanya vyema kama alivyokuwa anafanya rais wetu marehemu John Pombe Magufuli, kwa sababu alikuwa pamoja katika utendaji wa kazi, na tunazidi sisi Watanzania tunaomba tumuombee ili asimame imara kwa kuiongoza nchi yetu. Dr. John Pombe Magufuli nitamkumbuka kwa mengi aliyotufanyia. Kwanza kwa mimi binafsi sikutegemea kwamba Tanzania kutakuwa na elimu bure, pia umeme vijijini, maji aliyotufanyia kwa si wanyonge, tutamkumbuka daima, yani nitamkumbuka daima, kwa sababu michango mingi ilikuwepo shuleni, tulikuwa tunalalamika wazazi kusomesha watoto, lakini alivyoingia yeye madarakani akaleta elimu bure, umeme vijijini, mabarabara akatengeneza. Kwa hiyo pia alikuwa anasikiliza wanyonge, kuongea nao, kutoa matatizo yao, kuwatatulia hapo na hapo, pale na papo na hapo. Kwa hiyo pia tunamwenzi kwa mengi, kwa mengi, na hata kuja kuisha. Na tunalia kabisa kuhusu John Pombe Magufuli, tulikuwa tunataka angeendelea hata miaka 10 tungefumbuka macho kwa mengi, kwa sababu sisi Watanzania tulikuwa tunajua kwamba nchi yetu ni maskini, kumbe ni nchi yetu tajiri, tajiri mno. Kwa hiyo tunaendelea kumwenzi. Cha kuambia Watanzania wenzangu ni jambo la kwanza ni kumuomba Mungu, pia tuwe watulivu, tusikilize maneno ya nje wala ya wambea, cha msingi tu hapa ni kumuomba Mungu, kwa sababu kama ameshatutoka ametutoka, hatuna jinsi tena. Ili tumuombee tena mama yetu Samia atuongoze vyema. Watanzania tuwe watulivu, tuwasikilize viongozi wetu wanasema nini, wanatuongoza vipi. Tuwe na malalamiko ambayo yanauelewa, yana mashiko, kwa sababu Watanzania tumekuwa wengi wao ni wa kuchukua mambo haya ukayapeleka huku, ukachukua huku, ukapeleka huku, tunazidi kuwachanganya viongozi. Ila kwa kipindi kigumu tumuombe Mungu, Mungu ndiye atosha.
Naitwa Godwin Ndemasa, ni mwenyekiti wa umoja wa waigizaji wilaya Mufindi TDFA. Kwa mara ya kwanza tumeshuhudia kiongozi wa nchi akitambua au akiipa thamani sanaa, na imetutia moyo sana waigizaji, imewatia moyo wanamuziki, sekta zote za sanaa tumepata moyo sana kwa sababu ameipa thamani sanaa kwa namna moja au namna nyingine. Tuna vitu vingi sana vya kufanya sisi kama vijana, lakini ndani ya hii miaka 5 na miezi 5 tumejifunza vitu vingi sana kupitia yeye, na tunaahidi kwamba tutamuenzi.
Kwa jina naitwa Esther Bugubugu Mwanyonga. Leo tulikuwa tunafanya dua fupi kwa ajili ya kumwombea rais wetu John Pombe Magufuli hapa Mafinga, ukumbi wa CCM. Nilichokuwa naomba Watanzania wote, kwanza tuwe watulivu. Pili, kwa siku hizi 21 za maombolezo, wote Watanzania tutulie kwanza. Pia tumuamini, tumpe sapoti Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa kike, tumpe nguvu kwa pamoja. Nadhani atatuongozea taifa letu vizuri sana, naamini hivyo.
Na Mungu pia tumtangulize pia.
Mimi ni Binti Mkapili Ngolo. Ifagi tumetoka tumehamia hapa. Baada tumehamia hapa ndio tukawa watu wananyang'anya mashamba. Ndio wananyang'anya mashamba, ndio nikasema serikali haina shamba, ngoja nijinunulie, nikanunua. Baada sasa hapo nimenunua, wakawa wananyang'anya mashamba. Sasa kumfuata Kikufuli, nilimfuata anisaidie wale wananyang'anya mashamba. Ndio kilio ninapolia hivi mimi mpaka nikaja hivi jamani. Na amenikomoa Kikufuli mimi. Nitakuwa mgeni wa nani sasa? Sina mtoto, sina nani. Yale mashamba maeneo wamepima serikali, sasa wananyang'anya. Ye, rais wa siku hizi nisaidie na mimi, na wewe kama aliyokuwa namfuatia Kikufuli.